Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila kukawia, msomaji wetu uwe tayari Bwana. Tusome pale tuliosomewa katika kitabu cha Kutoka, Kutoka 6, Kutoka 20 mstari ule wa kwanza.
Kutoka katika sura ile ya 20 tunaanza mstari wa kwanza ule nafikiri. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Tumeishia ngapi?
Simamia hapa kwanza. Tuombe Mungu. Mungu Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu, tunashukuru kwa kutupa muda huu. Unanijua, unanielewa. Nimesimama mbele ya wana wako na nimesimama mbele yako wewe, mtakatifu wa watakatifu. Wewe mwenyewe uliacha ufalme mbinguni, ukaacha na utukufu, ukaja kuzaliwa kama mwanadamu kwa ajili ya kupenda wanadamu, ukadharauliwa. Yesu, damu na maji vikamwagika kwa ajili ya kuandaa ukombozi kwetu sisi. Kabla ya yote, tunakualika uje sasa, nena wewe mwenyewe mbele ya wana wako, unitumie kama chombo tu, kama kipaza sauti, lakini mnenaji au wewe mwenyewe Yesu, wewe kama nyundo, neno lako kama nyundo ya kuvunja mawe. Asante Yesu, funga mipango yote ya Ibilisi ili mapenzi yako yaonekane mahali hapa, katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba, amen. Kitabu hiki cha Kutoka kinasema kuhusu Mungu na taifa lake la Waisraeli. Mungu tangu kuumbwa kwa Adamu hakupenda kuweka mwanadamu awe na uhuru wa kupindukia, kama uhuru ambao wa Marekani, serikali ya Marekani inapatia wa Marekani uhuru wa kila Marekani ana uhuru wa kufanya anavyotaka yeye mwenyewe. Si ndio hivyo? Ndiyo maana hapa Marekani hata mtu akiamua kutembea uchi hakuna mtu wa kumhukumu, kwa sababu ile ni uhuru ambao walipewa na serikali yao ya Marekani. Sema kila Marekani ana uhuru wa kutembea jinsi anavyotaka, wa kufanya kile anachokitaka. Mnanielewa hapa? Lakini Mungu hakutaka kumpa mwanadamu awe na uhuru wa kufanya jinsi anavyotaka. Ndiye maana wakati alimweka Adamu shambani, alimwekea mipaka. Akamwambia utakula hiki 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 hiki, lakini mti ule, matunda ya mti ule usikule. Si mipaka imeshakuwa hivyo? Eh? Haleluya. Haleluya. Na mpaka sasa, mpaka leo, mpaka kwa muda huu, Mungu hataki mwanadamu au uhuru wa kufanya kila kitu anachotaka yeye mwenyewe. Na ndiyo maana aliwaambia Waisraeli ya kwamba mimi Bwana Mungu wenu niliwatoa katika utumwa wa Misri. Na kwa sababu niliwatoa katika utumwa wa Misri, msiabudu mtu mwingine, msiabudu kiumbe kingine, bali mimi. Bwana Yesu asifiwe. Si anaweka mipaka vile. Haleluya. Haleluya. Na ndiyo maana Waisraeli wakati walipokuwa wakienda tofauti na mapenzi ya Mungu, Mungu anawapiga, anawaadhibu. Alikuwa akiwaadhibu kabisa. Lakini kwa sababu mwanadamu ni kiumbe ambacho kina masikio magumu, mpaka leo tunahubiriwa kila siku neno la Mungu, lakini unakuta watu wengi masikio ni magumu, hawapendi kumgeukia Mungu. Bwana aturumie sana. Mzee mmoja kule kwetu alikuwa babu yangu huyo mzee. Wakati nilikuwa nikingali namchumbia mke wangu, akaniambia neno moja. Akaniambia hivi, wewe mtoto, wakati unapooa mke wako akifika nyumbani kwako, neno la kwanza umwambie yale mambo unayoyapenda na yale usiyoyapenda. Yaani yale ambayo wewe usiyoyapenda, wewe kama mume, wewe kama kichwa, asiyafanye. Na ile ni neno la kumwambia kama akingali, tunasema muya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukimwambia kama akingali mgeni wako, yule tunasema muya, muya atashika yale ambayo umemwambia. Haleluya. Haleluya. Alafu nataka kuswali wanaume kwanza. Wanaume kwanza ndio nitaanza kuswali. Wanaume mupo? Fungueni masikio. Hiyo ni swali kwenu.
Mwanamume kama mwanaume akiambia mke wake ya kwamba ewana, mimi sitaki wewe na urafiki na mke wa fulani, sitaki. Sasa yule mwanamke ukishamwambia vile, na yeye anaendelea kushiriki na yule ambao wewe mwanaume umemkataza, inaweza ikawaje? Swali kwenu ninyi wanaume, inaweza ikawaje?
Waambie wazazi wake.
Tuambie.
Waambie wazazi wake kwanza.
Naambia wazazi wake
Mara moja.
mara moja inakuwaje?
Maelewano haitakuwepo.
Haleluya. Haleluya. Tuseme ukweli. Mwanamke ikiwa hashike yale anayoambiliwa na mume wake, hii nyumba huvunjika. Si ndio hivyo? Lazima hiyo nyumba huvunjika, kwa sababu hashike zile sheria ambapo mume wake amempa. Na sisi wote hapa tuko wake wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wale wanasema ya kwamba Yesu mwenyewe atakuja kuchukua bibi harusi wake hapa duniani kwenda naye wapi? Haleluya. Sisi ndo wake wa Yesu, bibi harusi wa Yesu ndio sisi wa Kristo. Lakini sasa kama wewe uko mke wa Yesu na kama uzingatie zile sheria, siku Yesu atakuja kweli atakuchukua. Kwa sababu ya nini? Umepingana na sheria zake. Bwana atuhurumie sana. Kushika sheria. Ukisoma vizuri kitabu cha Kutoka ile sura ya 20, ukishuka na ile sura yote, utasikia hapa kuna maneno mengi ambapo Mungu aliyaongea kuhusu wana wa Israeli, kuwapa sheria ili wapate kutembea sambamba na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo nataka kuongea neno lingine kuhusu wachungaji. Hili ni neno la wachungaji. Mtu yeyote ambaye ni mchungaji asiyekuwa na wivu kwa ajili ya kondoo za Mungu, huyo ni mchungaji feki. Tunaelewana? Mchungaji yeyote ambaye asiyekuwa na wivu kwa ajili ya kondoo za Mungu, huyu ni mchungaji feki. Tunaelewana? Si ndio maana Yesu alikuwa akimuuliza uliza Petro, Petro unanipenda? Ndio nakupenda. Petro unanipenda? Ndio nakupenda. Petro unanipenda? Ndio nakupenda. Chunga kondoo zangu. Lisha kondoo zangu. Haleluya. Haleluya. Mnadhani lile neno kwa sasa hivi liko kwa Petro tena? Liko kwa kina nani sasa? Haleluya. Haleluya. Ndiyo maana niliona siku moja tuko nyumbani huku Kongo, Tukatoka nyumbani kwetu tulienda kufanya ibada sehemu nyingine kwenye kijiji kingine. Halafu wakati tunaanza kurudi, tuko njiani, mchungaji ambaye tulikuwa naye akasema hivi, hii maeneo ya hapa kuna mtu mbaya sana hapa, kuna mtu mbaya hapa, inastahili kuwa hangaisho sana na Wakristo. Hapa kuna mtu mbaya hapa. Mimi nikasikia pastor anaongea hivyo, lakini sikuelewa kama alisema kwa ajili ya nini. Nikauliza wenzangu, mnasikia jinsi pastor kwa anasema? Anasema, anatuambia kwamba hapa kuna mtu mbaya hapa, hii maeneo hapa. Wenzangu wakaniambia, sema, wewe una habari? Sema, akasema hapa kuna mchungaji mmoja wa CEPAC. Na huyu mchungaji ni mchungaji wa CEPAC, alishatengana na kanisa lao. Lakini sasa kwa sasa hivi iko anaanza kupenda kukusanya watu ili na yeye awe na kundi, afungue kanisa lake. Na wenzake walishamtenga, hivyo alishakuwa kama mwasi. Na huyu mchungaji sio mtu wa kuchezea, kwa sababu ni mwanateolojia, amesoma na elimu ya juu sana. Si mnajua tena wenye teolojia ndio watu ambao wamoja ndio watu ambao wanapoteza watu wengi kwa sababu ya elimu. Elimu ni mzuri na tena ni mbaya, kwa sababu ukiendesha vibaya inaua maelfu ya watu. Kasema, ndio maana mchungaji ameongea hivyo. Ndani ya roho yangu ikasema kweli mchungaji wetu huyu ana wivu ya kondoo zake, kwa sababu anaona labda wanaweza wakapata elimu tofauti na hii ambayo tunayopata kupitia kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndiyo maana nilisema ya kwamba mchungaji asiyekuwa na wivu na waamini anayewaongoza, huyo sio mchungaji. Nitaomba wale watu ambao wanajua Kiswahili vizuri watatafasiri lugha ambayo nataka kuongea hapa kidogo kwa lugha yangu. Wabembe wanasemaka hivi: mbuji ananyata lomombo icho ulya ekyocho. Muambie sasa kwa Kiswahili, watu ambao wanajua Kiswahili vizuri. Mbuji ananyata lomombo icho ulya ekyocho. Mnanielewa hapo? Nataka kuongea nini hapa? Si mnasema mnajua Kiswahili, tena mnaanza kushindwa na kutafasiri Kiswahili.
Bwana Yesu asifiwe.
Ongea na hili.
Hiyo ni methali ya Kibembe, na methali waga haitafsiriwi vile vile ilivyo, isipokuwa wanachukua mantiki ya ile methali. Hiyo methali inamaanisha kwamba mbuzi akitembea huko porini bila mchungaji, ina uwezekano ya kula majani ambayo huaga hali, yani majani sumu, na yakamuua. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Methali inatafsiriwa na methali nyingine kwa lugha tofauti. Imesema ya kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na lingine nasema kwamba aonywe mara nyingi huku akishupaza shingo huvunjika ghafla, wala asipate dawa. Amen.
Haleluya. Na ndiye maana mchungaji huwa na wivu na watu anayowaongoza, huwa Na wivu na watu wanaoongoza, kwa sababu wakati Adamu alipopewa zile sheria na Mungu, baada ya shetani kuona ya kwamba huyu mwanadamu kipenzi cha Mungu, acha na mimi niingilie kati. Shetani akamfuata mwanamke na yeye akaanza kumwambia mambo, imekuwaje huko? Mungu aliwaambia nini kuhusu vyakula vyote? Mwanamke akamjibu ya kwamba Mungu ameturuhusu tukule matunda yote, lakini lile tunda ambalo linaloonekana katikati ya shamba tusile. Shetani akamwambia mwanamke ya kwamba hapana, sio hivyo. Hakika mkikula mtakufa. Mungu aliona ya kwamba wakati mtakapokula tunda hili mtafanana na Mungu, mtakuwa kama Mungu, mtakuwa na ujuzi wa kujua mema na mabaya. Mwanadamu akakubali sauti ya shetani, na hapo ndipo kulikuwa mtengano wa Mungu na mwanadamu, kwa sababu ya kukubali sauti nyingine tofauti na sauti ya Mungu aliyemuumba wa mbingu na nchi. Hata mzazi akiona watoto wake, kuna watoto ambaye wana tabia mbaya. Munisikilize vizuri. Mzazi akiona kijijini kuna wa vijana wana tabia mbaya, na wale wa vijana mara nyingi wanakuja kuchukua watoto wake kwa kwenda wanatembea tembea huko na huko, ni lazima yule mzee, yule mzazi lazima akataze watoto wake. Nyinyi watoto, kuanzia leo, wale wa vijana, wale wenzenu ambao wanakuja hapa kuwachukua, sitaki. Kuanzia leo sitaki mfanye urafiki na wale watoto, kwa sababu naona wale watoto wa kina fulani hawana tabia mzuri. Mkishirikiana na wale watoto watawaambukiza tabia mbaya. Si wazazi wanasemaka hivyo? Si wanasemaka hivyo wazazi? Kwa sababu gani? Ana wivu ya watoto wake wasiharibike kama wale wa vijana anaowajua yeye. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja tulikuwa tukiongeongea kuhusu mambo ya Ukristo, mambo ya kwenda mbinguni na mambo ya kwenda jehanamu. Nikamuuliza yule bwana hivi, bwana, kweli mtu kama mimi hapa, ikiwa mimi kama mimi nikiwa mchawi mimi, kweli nitakosa kujua kweli mimi nakuwaka mchawi? Tuseme hivi hivi, tuko hapa kanisani, kama mtu yuko mchawi, yeye anaweza kukosa kujua kama mimi nakuwaka mchawi? Mtu anaweza kukosa kujua. Si mpaka lazima mtu ajue ya kwamba mimi nakuwaka mchawi.
Na ikiwa kama mtu anakuwaka mwizi, kweli ataweza kukosa kujua kama mimi nakuwaka mwizi na ibaka? Kweli ikiwa mtu ni mzinzi, kama mtu ni malaya, kweli kabisa atakosa kujua ya kwamba mimi nakuwaka malaya? Mungu nainitika, kweli mtu anaweza kukosa kujua? Na ikiwa mtu ni sutwa, si mnajua sutwa? Ndo mbea. Ule mtu wa kuchonganisha chonganisha. Bwana, waona habari? Nilikuta fulani benye alikuwa anaongelea. Kwanza ungekuwa pale, ungekuwa mangumi. Alikuwa ananiambiaje? Unaanza kusema. Unamwacha. Unafika, bwana. Benye fulani alikuwa anasema kule. Na yeye ndo alipeleka habari. Unajua, kwanza ni bahati mzuri kwa sababu hawakukutaniwa pale. Wale ndio kuna tunawaita wanani? Lakini sasa tuulizane hivi, mtu ataweza kukosa kujua ya kwamba mimi nakuwaka mbea? Si lazima atajua. Sasa na kama unajua makosa yako, kweli wewe utakosa kujua ya kwamba mimi huyu Yesu akija kweli kweli nitaenda na yeye? Kama una tabia kama hizo, Yesu akija una uhakika utaenda na Yesu? Yaani hapa duniani ambapo tunapoishi, kila mtu anajua kama mimi ni mwizi, najua na wizi wangu, Yesu akija mimi ni mtu wa jehanamu. Bwana aturumie. Mtu anajuaka tu. Kwa nini ukose kujua? Na ndiyo maana Biblia, kwa sababu ya hasira ya Mungu, katika kitabu cha Ufunuo, kwa sababu ya hasira ya Mungu, ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba hivi, wewe mtakatifu, wewe mtakatifu, zidi kuwa mtakatifu tu. Na wewe mwenye dhambi, endelea na kufanya dhambi. Bwana atuhurumie sana. Ile sauti ya Mungu aliliongea kwa hasira, kwa sababu watu hawapendi kugeuka. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba mtakatifu na uzidi kuwa mtakatifu, kwa sababu kwa ajili ya utakatifu wako hakika Yesu siku atakuja, atakuchukua na utaona raha ya utakatifu wako ulioufanya hapa duniani. Haleluya, haleluya. Na wewe mwenye dhambi, endelea na kufanya dhambi, kwa sababu mshahara wako upo. Hakika mshahara wako upo. Msomaji wetu tusome leo. Tutaongea mambo mengi sana. Tutaongea mambo mengi kwa sababu tusome Luka 6 na mstari ule wa 46. Msomaji wetu tusome pale kwanza.
Luka
Luka 6 na mstari ule wa 46. 46.
hizo zingine zimefungwa. Yeah. Ungeruhusu baadhi.
Zimefungwa, chukua.
Luka 6:40.
Na 6, 46.
Luka sura ya 6 mstari ule wa 46, tunasoma neno la Bwana linasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano na Na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu huyu anasema kufuatana na watu gisi walikuwa wakimuita, akawaambia ya kwamba kwa nini mnaniita Bwana Bwana, nanyi hamfanyi ninavyowaambia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mnaniita Bwana Bwana na ninyi hamufanyi kama ninavyowaambia? Ndipo sasa akaanza kuwapa mfano. Akawapa mfano kwa mtu ambaye alikuwa akisikia maneno yake. Akalinganisha yule mtu na mtu mwenye akili ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Si tunajua mwamba? Kwa lugha yetu tunasema lwala. Kwa sababu hao kuna watoto wengi ambao hawajua hata lwala kama inakuwa kaje. Kinakuwaka kijiwe kikubwa. Nadhani hata ukipiga bombe hakiwezi kuvunjika. Ndio ile wanaita mwamba. Kikubwa sana. Sasa yule mtu alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Alafu mvua ilinyesha, maji yakashuka na upepo vikapiga nyumba ile, lakini nyumba ile haikutikisika kwa sababu ilijengwa juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani anataka kuambia ya kwamba yule anayesikia maneno yake na kuyashika, imani ya yule mtu itakuwa kubwa, yaani itakuwa na msingi, inasimama kwenye msingi. Hata akipata majaribu ya aina gani atakuwa anasimama tu. Haleluya. Na watu wanashuhudia, kweli ule ni Mkristo anayeamini kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Na yule anayesikia maneno yake asiyashike, yaani asitende kama vile anavyoambiliwa, yule mtu anafananishwa kama mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, na wakati mafuriko ilipofika nyumba ile ilibomoka kwa sababu alijenga juu ya mchanga. Ndiyo wale watu ambao wanasikia maneno ya Mungu lakini hawajali kuyatekeleza. Anaona kama ni kawaida. Neno la Mungu linahubiriwa kila siku kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu. Lakini kitu ambacho mimi kinanipatiaka huzuni na sikitiko kubwa, mtu ambaye anasikia injili ya wokovu kila siku lakini hapendi kugeuka, na kuwaka naumia sana.
Sababu sisi wanadamu sio kitu. Sisi wanadamu sio kitu. Niko nahubiri hapa. Niko nahubiri hapa na jioni mnaweza sikia sema mzee yule tayari ameshakwisha. Hayupo tena duniani. Hivi niko nahubiri hapa na jioni mnaweza sikia mzee yule alikuwa akipita tu anazunguka na gari kagongwa pale pale na anakufa. Tayari umeshaacha dunia hii, umeshaelekea kwenye dunia nyingine ya rohoni. Na huko ndiko kuna hatari. Huko ndio kuna hatari. Yaani viumbe vya mbinguni na viumbe vya kuzimu kwenye utawala wa Ibilisi hawalali. Hawalali kwa kupokea wanadamu hapo. Kwa sababu kila siku mamilioni ya wanadamu yanahama kutoka hapa duniani kuelekea kwenda mbinguni. Na huku unakuta kule kila watu wanapokea watu wao. Wanasimama kwenye mapanda njia hivi. Wewe ukija wanakuleta kule. Kwanza wenyewe watakuja kupokea. Kama wewe ulikuwa mtu wa kawaida tu, haujali neno la Mungu, haujali kuokoka. Wakati tu roho yako inatoka, kama ni wamalaika wa shetani wanakuja kukunyang'ua, wanakupeleka. Mtu mmoja alituambia kama alipata ufunuo jinsi watu wanakuwa wanahama kutoka hapa duniani, wale ambao wanapelekwa na majeshi ya shetani, yaani wanakuwa na vikucha vikuu virefu sana, wanakunyanyua, wanakupeleka, unaenda moja kwa moja. Kufika pale kwenye mapanda njia, wale wa malaika wa Mungu wanakupisha tu, unaelekea unaenda kule. Akatuambia hivi, mtakatifu wa Mungu anapohama kutoka hapa duniani, wa malaika wa Mungu wanakuja kumchukua na heshima kubwa, na heshima kubwa. Wanampeleka kama waziri, wanampeleka kama mtu, sijui niseme nini. Haleluya, haleluya. Mtakatifu wa Mungu wakati anapoenda mbinguni ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha niwaambie, si tunajua wanajeshi. Mwanajeshi wakati anatoka vitani kuna bunduki yake hivi. Samani, fungua kwanza. Mwanajeshi anatoka kwenye vita, mapambano ya vita, yuko na bunduki lake hivi. Hata wakati anasimama mbele ya rais, rais anamuogopa. Mwelewi? Hata rais anamuogopa. Kwa nini rais anamuogopa? Anaona ya kwamba huyu mtu huko anakotoka anakuja na hasira, kwa sababu marafiki wake wengi ambao alikuwa nao wengi wamebaki huko, wamekufa. Mnanielewa hapo? Mnanielewa hapo? Na hata rais anawaona na kuogopa askari mwenye anatoka kwenye mapambano. Na wale wengine wote wenye kuwa pale wanamheshimu yule mtu kwa sababu anatoka kwenye mapambano. Na ndio kisi itakuwa kwa Wakristo ambao watashinda dunia hii kufika mbele ya Mungu, wa malaika watatishwa na wataogopa watu wale kwa sababu wanatoka kwenye mapambano makali. Haleluya, haleluya.
Ndio maana watavikwa taji ya ushindaji, kwa sababu wametoka kwenye ziki kuu hapa duniani, kwa wametoka kwenye mapambano makali, kwenye mapambano. Lakini wewe Mungu aturumie sana. Mungu aturumie sana. Acha niwaambie ile neno. Wakati tulikuwa kambini, tutamaliza tu. Ule wa kusikia atasikia na ule mwenye asikia yake basi, kwa sababu ndio kawaida yake. Mnabakiaka tu mhubiri akihubiri makofi, ndio nawaza watu kweli wamesikia neno la Mungu. Lakini kuwaangalia, kuwachunguza ni pale pale tu. Kumbe kugeuka mageuka. Siku moja tuko pale kambini, mama mmoja wakatoka hivi, mmoja akatoka nyumbani mwake, mwenzake akamkuta pale, kamwambia twende sasa kuangalia wamama walishajipodoa kabisa, wananawia, hii ngozi ya nyeupe yote ilishatolewa yote, hii ngozi nyeusi. Si tunachukiaka ngozi yetu nyeusi, tunadhani aseme ile ngozi nyeusi ndo ya shetani, si ndio hivyo? Na si hatutaki tena ngozi ya shetani, tunaiondoa na sabuni. Toka kule wewe shetani, kisha kuwa kama mzungu Mspanish, kwa sababu sisi tunapendaka kuwa kama wazungu. Wamama wanajipodoa, si mnaona kagisi wanafanyaka na marangi, wanajichora. Simu wewe Mungu, wewe Mungu ulifanya ujinga, na niweka na rangi nyeusi nifanane shetani? Hapana, inabidi nijitengeneze vizuri ili wanaume watakaponiona waone, nadhani ule hakuzaliwa na mama yake, alishuka na kamba tu kutoka mbinguni. Sasa wamama wale, mmoja akasema hivi ya kwamba hivi tulishaweka vyambo sasa kwenye mandoano, tobutungira vyambo tusuma itabidi tumuya kwamba akabinwalumiana ilo wehitano tabale baachana, tautungira jambo, tulishaweka vyambo. Mzee aweze kuua samaki kama hujaweka chambo. Nikasema ndo lengo la mwanamke kufanya fanya hivi, kumbe ni shambo wanaweka ni chambo, kwa sababu hawezi kuua samaki. Hapa kuna samaki we. Nimenasa wa kwangu. Bwana aturumie sana. Bwana aturumie. Lakini tujue ya kwamba ikiwa tunafanya mambo yote yale ni kuongozwa na shetani. Na Mkristo hastahili kuongozwa na shetani. Mkristo, si mnajua kuna neno moja ambayo tunasemaka sisi wa Kristo. Wakati mtu anataka batizwa, si kuna kuwaka kiapo. Si wengi hapa walishabatizwa hapa. Mchungaji anakuuliza, haya sema, aseme mimi nimemkataa shetani na mambo yake yote, nimemkubali Yesu na mambo yake yote. Unajua maana ya mtu kuwekwa kwenye maji mengi? Ile kuwekwa kwenye maji mengi inamaanisha hivi, kama ujuu, nimekufa na Yesu na nimefufuka na Yesu. Haleluya, haleluya.
Sasa wewe ambao umeapa kiapo kama kile, alafu tena huku ukingali unasema nimeweka chambo cha kuwanasa wanaume, na Bwana awahurumie. Lakini tunachoongea ni hiki. Tunachoongea ni hiki. Mjue ya kwamba siku zetu ni siku za hatari za vita. Siku zetu hizi ni siku za hatari. Si kila mhubiri ambaye atakayehubiri watu katika kweli yote ya Mungu. Na mimi sihubiri yake hivi. Mahubiri ya kubembeleza watu. Aseme banaweza kutukimbia, wanaweza kwenda huko. Wewe kama hautakuwa unanikimbia mimi. Ukikimbia hii injili ambayo tunawapa hapa, unamkimbia Yesu. Na huyu Yesu ndiye mwenye mbingu yake. Haleluya! Haleluya! Hatutaenda mbinguni kwa sheria zetu, lakini tutaingia mbinguni kwa sheria za Yesu Masihi mwana wa Mungu. Haleluya! Haleluya! Haleluya. Mimi nilisema ya kwamba sitaongea mambo mengi, lakini neno la Mungu linakuwaka kama ile banasemaka mboga buchungu. Mnajua mboga buchungu, ukisema nitachukua kadogo unakuta vilishakuwa vinakamatana vya mingi hivi. Mimi nilikuwa nasema nitachukua aka kadogo, lakini unakuta vilishakamatana vya mingi mingi, vyote ndio unavichukua unaanza kula. Na ndio jinsi neno la Mungu lilivyo. Ukisema mimi sitasema mengi, lakini unakuta maneno yanakuja kuja, yanatiririka yanatiririka. Sasa na ukiona basi hata niseme hivi kwa sababu ni Roho wa Mungu, ni Roho Mtakatifu ndiye anatoa maneno yake. Haleluya. Haleluya. Na Bwana awabariki. Amen.